Kwa hiyo na hapo si ndugu watazamaji, si mara ya kwanza kutaka kujiua. Kuna kipindi hivyo kwa tena da ndio nilitaka kujirusha kama yule alioniokoa yule, kama alinisikiliza, ambao akanipa na kiasi cha fedha kwamba niende nikale pale Mwenge na nika pale nani kwenye nani yale pale flyover yani nani ile barabara ya nini ya mwendo kasi sasa kule juu pale ili ukate huko pale karibia na Airtel pale Morocco pale, nikapanda huko juu, naomba msaada, naomba msaada, nikale na hapo nilikuwa ni hali ya mbaya, wakakata, nikasimama hivi ili nijirushe, ndo kuna baba mmoja akaniambia wewe acha acha, ndo akanipa ile hela nikakimbia.
Yeah, tisha sana.
Bado na nyingine, bado na tukio lingine nilivyotaka kujitundika, yani nimeshanusurika. Hii ilikuwa ni mara ya nne sasa ambapo ningekufa, ilikuwa ni mara ya nne, lakini shetani ameshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Bado nipo hai mpaka leo hii.
Yeah, ebana, najua kwamba the end of the day kuna watu ambao wanatamani kumsaidia Mwamba, wanatamani kuwa na ukaribu naye. Hivi mtu akitaka kujihusisha na ukaribu na wewe wa kukusaidia, inabidi azingatie vitu gani?
Mimi nilikuwa naomba kwanza, naomba tusinyanyapane. Naomba usininyanyapae mimi, simnyanyapae unayemuona. Maana sasa hivi hizi dawa ukitumia vizuri, jamii tunaishi. Wangapi wapo, wangapi wametoweka? Yaani mimi na ushahidi kabisa watu mwaka jana watu wametoweka.
Okay, tisha sana. Kwa hiyo mtu akitaka kusaidia na kupataje sasa?
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba jamani, naombeni kwa msaada wenu, nawaomba kokote mnapoona hii TV, mnapoona kwenye mitandao, naomba mnisaidie mimi nipate na mimi kunibadilika, iwe mkoa wowote, hasa Dar. Nilikuwa naomba, maana mimi ndio nimezoea Dar. Naombeni hata mimi niko tayari kuja huko, nipate huko chumba, nipate miradi, nifanye nizungushe. Mimi nilikuwa ninapambana kwenye miradi napambana. Naombeni nipate miradi, naomba tena nipate tena niingie tena kwenye Bongo Movie, maana vichekesho naweza vituko na Bongo Movie naye naiweza, ambapo Bongo Movie itaitengeneza. Yani hapa jamii nimefupisha tu kutokana na mvua hapa, ndo watangazaji na director wamesema mvua hiyo kweli.
Yeah, na namba za simu inakuwaje hapo ili tukimbizane na hii mvua?
Ndo namba zangu, atakayependa kunisaidia wote, baba, mama, kaka, dada, wadogo zangu, watakayependa kunisaidia, na mtoto mmoja, kumbuka sina mtoto mwingine. Namba yangu naomba kwa kunisaidia kwa namba hizi 0789 94 58 mwisho 80.
89 94 58 mwisho 80.
Naombeni mnisaidie tafadhali. Mimi hapa niko Arusha.
Bana, wanasema kila chenye mwanzo huwa kikosi mwisho na kila makali lazima yanakuwa na ncha. Bana, mimi naitwa FMC Talented Presenter. Behind the camera ni mtu mzima Mr. D the Super Director. Au sio bana? Hii ni Kiswahili TV, Dongera Chill Out, Dongera Twisted. For next time, kumbuka kwamba Sikati Tamaa ni kipindi ambacho kinaruka siku ya Jumatano na the end of the week, yani juma la pili. Unajua namaanisha nini mzee wangu? Usikate tamaa. Bana, fresh sana mzee wangu.
Poa.
Haina noma, haina noma.
Sio kwamba nakuamkiza ninavyokushika hivi.
Ah, hapana, hapana, hamna.
Sio, unajua kuna wengine kama kule mtu mtangazaji, nakumbuka kuwashika watoto wao, tunataniana, sio mimi napenda sana watoto. Mtu anakuambia, wewe utamwambukiza mtoto wangu virusi hivi au utamuukiza. Mimi
Bana, tukutane for next time kwa wakati mwingine tena.